Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
0.6 ya maambukizi ya ukimwi. Ukienda Kiteto ni 1.7%. Ukienda Mbulu ni 0.4%. Ukienda Babati ni 0.9%. Lakini Simanjiro ni 1.9%. Lakini kwa peke yake kwa maana ya hapa Mererani ni 16%. Hili ni tatizo kubwa na tusidanganyane, tunahitaji kuchukua hatua kubwa kudhibiti ugonjwa huu wa ukimwi. Mheshimiwa Waziri, mwaka jana zilipotoka tathmini za TACAIDS, mkoa wetu wa Manyara ulikuwa una 1.3%, na ndio sisi tulikuwa na maambukizi ya chini zaidi kuliko mikoa mingine yote kitaifa. Lakini juzi zimetoka, sisi tuna 2.3, tafasi yake tumeongeza kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, na sasa hivi sisi ni watatu kwenye maambukizi ya chini ya virusi vya ukimwi. Lakini anayefanya maambukizi haya yaongezeke kuwa ya juu sana ni Mererani kwa sababu ya 16%. Kama mabaya sana, tunakumbushana kwa kuombana na kuambizana taratibu bila jirani kusikia, kwa sababu ugonjwa huu nao hauhitaji nguvu kwenye kuudhibiti. Hakuna mabavu ya kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo tunakuwa tunaambizana, jamani, tunakumbushana, tunaambizana. Ingelikuwa kuna uwezekano wa kuleta jeshi jingine lililodhibiti pale ukuta likadhibiti na ukimwi, ningeleta jingine hapa Mererani. Sasa hiyo sayansi najua haitafanikiwa kwa sababu ugonjwa huu hauhitaji jeshi la wananchi wala jeshi la polisi kudhibiti. Kwa mimi mkuu wa mkoa sasa tunakuja kubaki kwenye hatua moja tu, kushauriana, kukumbushana, jamani, ukimwi unaua na umekaa mahala pabaya kuliko mahala pengine popote duniani. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mererani, chonde chonde, sisi ndio tunaongoza kwenye mkoa wetu, saidia kwa asilimia kubwa sana. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, nitumie nafasi hii kutufikishia salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa, na tunashukuru kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Katika wilaya ya Simanjiro ambayo iko mkoani Manyara, tuna ujenzi mkubwa wa hospitali ya wilaya unafanyika pale Okesimet, ambapo tayari sasa jumla ya shilingi bilioni 1.5 zimeshatoka na kazi tayari imeshaanza. Wakati huo huo kuna jengo la halmashauri nalo tayari linaendelea. Shughuli nyingi kwa wakati mdogo zinafanyika katika maeneo yetu. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Fikisha salamu zetu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwambie tunampenda sana, wana Manyara wanampenda na wanamisi sana. Alifanya ziara mwaka juzi hapa na kazi ilikwenda vizuri sana. Tunampongeza kwa kazi nzuri na Mungu ambariki sana. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, naomba nitumie nafasi hii sasa kukukaribisha uzungumze na hadhira hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.